Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Young Dar es Salaam, mambo vipi?
Shwari shwari.
Kama kaa.
Kama kawa.
Kwanza umewaka, umependeza kinyama.
Shukrani sana mzee.
Nani anavalisha?
Mwanangu, kuna Q-boy hapo kashiriki yeah.
Na sasa hivi mmerudi tena kufanya kazi pamoja ama nini?
Na kila siku tunafanya kazi pamoja, lakini inategemea kwa kazi gani.
Na Q-Boy.
So show kama hii hapa kasimamia mzazi mwenyewe.
So pia umekuja kushow up kwenye birthday ya Ommy Crazy. So far ukaribu wako na mshikaji upoje?
Ommy Crazy ni brother yangu kabisa, unajua kama sikosei, unajua Ommy Crazy ndo mtu wa kwanza mimi kunipa hela katika muziki. Alisikia tu mboi wako Young Dee bwana, kumbe mnakaa wote kitaa Tabata kule, mdogo wako alikuwa Dodoma, nakumbuka kipindi hicho. Akafurahi kuona kwamba nilivyotoa teacher ile, akafurahi kwamba mdogo wake Young Dee kumbe ni homeboy. Kwa hiyo akanichezeshea mimi nikapata 100,000, akanipa, akanitumia 100,000 kupitia kwa mshikaji wake. So kwa mara ya kwanza toka nimetoa ngoma sikuwa nikipata hata shows, sikuwa na shows, lakini Ommy Crazy ali show love. Kwa hiyo mtu kama Ommy Crazy wa mimi ni brother kabisa, unajua ni mtu ambaye siwezi kuacha kumpa zawadi ya birthday yake kwa kushindwa hata kutokea kwenye show yake kama hii. Yeah.
Juzi kati kwenye kupitia page ya Billnass alikupost ukiwa unapigwa scrub uko salon, afu akasema kwamba unapenda sana urembo mwanangu, itafikia level mtakuwa mna share dressing table pamoja na mwanao. Hii kitu uliiona, na kama uliiona pia uliipokeaje?
Kawaida tu ni utani. I don't find it personal. Kwa sababu nilikuwa nafanya USAFI Wa Mwili wangu. Kila mtu anafanya hivyo. Sijui maybe kama you don't hata scrub ufanywe. Sio tatizo, sio dhambi.
Haijawahi kujishtukia kwamba yeah man, mbona nafanya extra zaidi?
No man, ni kuwa dai na vumbi, unajua tunaishi kwenye dunia ya tatu, kuna mambo mengi. Vumbi nini, pilika jua kali nini. So sometimes unabidi ujaribu kuji refresh, kuwa sawa.
Pia kulikuwa kuna taarifa hapa juzi kati kwamba umegombana na Amber Lulu studio, ukweli wote juu hili?
Mimi namba huyu sio washikaji. Sitaki hata kuzungumzia taarifa kama hii.
So far watu ambao wanatamani kufahamu juu.
Sio mtu ambaye wa kuwa nafanya interview kubwa kama hii nazungumzia watu ambao hawanihusu. So excuse me bro.
Haina noma. Sasa hivi umekaa kimya kidogo kwenye kuachia ngoma. So far labda tutarajie kazi yoyote soon?
Yeah, na kazi kibao, na kazi kibao kwa sababu nimededicate muda wangu mwingi sana kuhakikisha nafanya kazi kwa ajili ya Watanzania, kwa sababu unajua mwisho wa siku muziki ndio ambao umenikutanisha na watu. So nina kazi kibao na nimekuwa nikifanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya kuhakikisha watu wanapata kitu kizuri. Na sio mimi tu, as I'm talking kuna chuma hapa tutakuja kuonyesha tia maajabu. Sitaki hata ongee chochote kwa sababu bado muda wake hujafika, lakini get ready, kuna mambo mazuri mengi yanakuja. Get ready for us. Yeah.
Kwa huyu ni msanii wako ama ni nini?
Siwezi kusema sasa hivi bado, tutawaambia tu.
Good things come in.
Yeah, good things coming.
Haina noma. Asante sana kwa time yako Blood.
Yeah man, cheers.
Sure.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe. Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.